Wageni waliko jiandae kwa makofi na vigelegele pamoja na nderemo. Haya, tunakwenda vigelegele. Ah, safi sana, inapendeza kweli kweli. Basi mama macho msaidie studio mrudishe ile. Chezea macho wenyewe. Ah. Safi sana. Haya, anaanza best lady kumvisha bibi harusi wetu mtarajiwa, anamvisha familia, piga makofi na vigelegele. Asante sana, anamwambia asante jamani, kunichagua kati ya wote, mimi naweka thamani yako moja mama. Haya, twende jamani, nashukuru umenipa kampani kutoka asubuhi, nimekuwa huko saluni. Vigelegele. Ah, safi sana, inapendeza kweli kweli, inapendeza kweli kweli. Hongera sana mama, watukuza. Asante sana wageni mwalikwa, mabibi na mabwana, keki yetu ya kwanza kabisa inaelekea upande wa familia ya bibi harusi mtarajiwa. Kwa heshima na taadhima, tafadhali sana familia, wakati keki ikiletwa na bibi harusi wetu mtarajiwa pamoja na best lady wake, nitaomba kwa heshima na taadhima tusimame kuonyesha kwamba tunamjali bibi harusi wetu mtarajiwa. Vigelegele! Safi sana. Naomba msaidie kumuinua. Msaidie kumuinua tafadhali. Anawapa mkono wa shukrani. Sema asanteni sana wazazi. Studio, shika. Mama njoo kae hapa. Familia kwa ujumla, mtoto wenu yuko mbele yenu, anataka asikie neno la hekima kutoka kwenu, maana muda si mrefu atatimiza yale maandiko yanayopatikana katika kitabu cha Mwanzo. Utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mama. Karibu baba kwa ajili ya kusema neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote ni kutoa shukrani kwa wageni wote waalikwa kwa namna ambavyo mmejitoa kwa michango yenu kwa ajili ya sherehe hii. Sherehe hii imefana kwa sababu ya michango yenu, na kwa kuwa nimepata nafasi kutoka kwa MC, basi ni vizuri niwashukuru na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Basi jambo lingine la kuongea, mwanangu sina mashaka naye, nafikiri kile anachokwenda kufanya nakifahamu, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anayewezesha kila kitu, naomba wachungaji wa makatekista wote waliofika hapa basi wafike hapa mbele ili kusudi waweze kumweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili safari yake iongozwe na baraka za Mwenyezi Mungu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Tuombe.
Asante. Keki yetu ya pili inakwenda upande wa familia ya bwana harusi mtarajiwa. Tafadhali kwa heshima na taadhima, familia ya bwana harusi mtarajiwa, tutasimama wakati bibi harusi wetu mtarajiwa akileta zawadi ya keki kwenu. Studio. Safi sana familia, makofi basi. Safi sana. Twende mama. Haya. Safi sana.
Mwanamke wa Kingoni kwa uvumilivu, ila hajamfikia mwanamke wa Kiha. Yaani mwanamke wa Kiha ndio full stop. Kwa hapa mmepata chombo, hata msiwe na wasiwasi. Sasa naomba nisikie neno la hekima, neno la shukrani kutoka kwa mkuu wa msafara wa familia ya bwana harusi mtarajiwa. Karibuni sana. Ah, mama sana. Mama, mama. Mama huyo, mama, mama huyo. Safi sana mama, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hapa ni familia ya Mzee Milinga kutoka Songea Mbinga. Tumefika jioni ya leo kwa ajili ya kumpokea binti yetu. Mmeona kabisa jinsi mama alivyompokea mkamwana wake, nadhani mmeridhika ukumbi mzima. Kwa kweli sisi kama familia tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumepata mtoto, tumeongeza familia. Na sisi tunaahidi familia hii tutailinda vizuri. Tutamtanguliza Mungu mbele.
Safi sana. Karibuni kamati ya maandalizi. Safi sana. Ah, safi sana. Karibuni sana kamati ya maandalizi. Uko vizuri. Asante sana. Jamani, kamati safi. Asante sana mwenyekiti. Asante sana kamati ya maandalizi kwa ujumla. Bibi harusi wetu mtarajiwa, tafadhali inua macho juu kidogo, alafu na lengua kidogo watu wakuone. Basi mbele yako ni kamati ya maandalizi imekuja kukupa zawadi. Mimi si msemaji sana. Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, tafadhali karibu. Useme zawadi, najitambulisha, tutapiga picha. Kumbukumbu. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wageni waalikwa, kwanza kabisa ni washukuru. Chochote tutakachokitoa kama kamati, ninyi mmeshiriki kwa asilimia fulani. Kwa hiyo kiasi cha taslim shilingi milioni 1. Kwa jina anaitwa Gershon Josephat Raphael Muriba, ndio mwenyekiti wa kamati hii.
Imani Shimwe. Naitwa Vyalelo Filipo, mhasibu wa kamati. Nawashukuru sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo Bwana wetu. Sherehe oye! Naitwa Elvis Ernest, katibu wa kamati hii.
Tumsifu Yesu Kristo. Fabian William, upande wa kamati, uko upande wa usafiri.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo, asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Mama Esther, mpishi wa chakula cha jioni ya leo. Napatikana katika Mtakula, mtashiba. Karibuni wageni.
Bernardo Joseph.
Mc Kinyange, kamati ya vichekesho na furaha. Karibu sana. Tafadhali mwenyekiti wa kamati, kabidhi zawadi. Asante sana kamati ya maandalizi.
Waweze kuanzia maisha. Asante MC.
Baraka zifichiki, minang'ara kama Daudi, vazi la utukufu, si uliniita mchunga mbuzi.
Kuinama, mnaanza kuinuka, hamwamini kilichotokea. Na huu mwendo leo ni mwendo wa fimbo, fimbo, fimbo zitawakomeni leo. Nasema hivi, fimbo.